Zari baada ya kufikisha followers milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram, imekuwa ni gumzo sana kila kona, na tunaona katika tuzo aliyoipata hivi karibuni, tunaona ameweza kushinda tuzo za followers milioni 10 na pia ameweza kupata tuzo, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari yuko fresh. Sasa bwana, kimemkuta Zari. Kwanza aliandika bwana caption fulani kwamba kwenye mafanikio yake mpaka amefikisha followers milioni 10, kuna watu ambao wamemsaidia kufika pale. Yaani kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidia mpaka kufikia mafanikio hayo kwa mapana yake, na ameweza kufikisha followers milioni 10 kwa sababu pia hata maadui zake wamekuwa wakimsupport, wamekuwa wakifollow kazi yake Instagram, lakini pia tunaona wamekuwa wakifuatilia posti mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti na pia kuzichapisha katika Instagram. Kwa hiyo tunaona aliandika hivi: napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru vipenzi vyangu wote bila kuwasahau visokolo kwinyo wote. Akacheka, maana wao ndio wamejazana hapa kwenye 10 million. Utasema nina self biriani la selebonge. Jamani, milioni 10 sio mchezo. Nasema asanteni sana. Haya si mapenzi bali ni mahaba ya hali ya juu kabisa. Nawapenda sana sana. Hashtag Z Hive for life baby. Milioni 10 ya kibabe, thank you so much for the love. Hii ikiashiria kabisa kwamba amewapa, yani amewapongeza watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake, na pia anasema kwamba watu waliojazana hapa ni visokolokunyo. Visokolokunyo ni watu aina gani? Kwanza kabisa hili ni neno la Kiswahili kabisa ambalo linatamkwa hivyo na pia lina maana ya wale wambea na wachokozi ambao wamekuwa wakimzungumzia mwingine vibaya. Yaani visokolokunyo ni kwa neno mwingine, kwa maana nyingine ni wanafiki ambao wamekuwa wakichungulia kinachoendelea, lakini wanaenda kumponda nyuma ya pazia Zari. Yaani visokolokunyo ni wale watu ambao ni wambea wanafiki sana yani, au vipi? Wamejawa hypocrisy au sio? Lakini pia ni jealous, wana jealous, wana wivu na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kusema hivyo, nisikupotezee muda bwana. Kimetokea nini? Ni kwamba team Tanasha bwana wameweza kumvaa Zari. Wamemvaa Zari na kusema kwamba anazingua. Yaani alichokifanya kusema Watanzania visokorokwinyo, kuna kitu ambacho alikuwa anamaanisha. Sasa wenyewe akasema kwamba Watanzania eti mumeitwa nini? Yaani hawa team Tanasha wanasema kwamba hili dongo la kusema visokorokwinyo ni moja kwa moja anawarushia Watanzania. Unajua wakisema Watanzania maana yake ni ndiko alikotoka Diamond, ndiko alikozaliwa Diamond, au sio? Na wengi wamemfuatilia Zari ni wengine wa Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa wakimsupport Zari muda mrefu sana, wamekuwa wakimfuatilia Zari muda mrefu sana, na wengine ni mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakisupport kazi yake. Lakini wengine hapa nazungumzia team Hamisa, na wenyewe wanatokea pale Tanzania. Sasa team Hamisa inasemekana kwamba baadhi ya team Hamisa wamekuwa ni kama visokolokwinyo, yani wamekuwa wakimfuatilia Zari kimya kimya, lakini pia wakiwa wakimponda mno Zari, kwa sababu kwa jinsi ambavyo tunajua kabisa kuna bifu kali. Sasa yeye Zari waliweza ku screenshot, lakini pia wakaweka picha nyingine ikimuonyesha Zari akiwa ameweka mapaja yake nje, au sio? Unajua ndio picha yake ya mwisho ambayo aliiweka. Sasa baada ya hapo watu wakashusha komenti zao na kusema kwamba she obsessed with Tanzanians. I always say her clout is in Tanzania. Unfortunately, she has insulted most celebrities females there in their own country. Kwamba yeye siku zote uaga ana base sana kwa Tanzania kwa sababu kiki yake siku zote ni kwa Watanzania. Kwa bahati mbaya amekuwa akiwatukana wale wasanii wengi sana kule Uganda. Yani ndio kitu ambacho kinafanyika, kwamba yeye siku zote amekuwa akiwatusi hata mashabiki, no, hata wasanii kutokea pale katika nchini kwake, au sio? Mwingine she use them like Sadala use, kwamba anawatumia kama Sadala, yani kama Diamond anavyowatumia. Kwamba Diamond naye pia ni mtu wa kiki sana. Sasa anasema kwamba hii kitu anachofanya Zari ni kwa ajili ya wale mashabiki zake, lakini pia ambao sio mashabiki zake, ambao hapa sasa kama ulikuwa hujui sana na kufungulia hii kodi, ni kwamba Zari hapa kamtupia dongo Hamisa Mobetto. Sasa bwana, unaambia bwana, kuna watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Zari na pia wamekuwa wakimponda, wameonyesha vipaji vyao wakimponda. Lakini kingine ni kwamba Zari ni mwanamke ambaye katika mitandao ya kijamii amekuwa na power sana, lakini pia na influence kubwa sana, tofauti na wasanii na celebrity wengine. Lakini kingine ni kwamba mahusiano yake pamoja na Diamond yamekuja na sura tofauti, au sio? Na ambapo tunaona hadi amekuwa akisema kwamba kuna watu ambao pia wanamuonea wivu, jealous, vitu kama hivyo, wanatamani kuishi maisha yake, au sio? Sasa kwa nini nasema hivi ni kwamba hata Hamisa Mobetto tunaona anapiga picha, lakini wenyewe wanasema kwamba Hamisa Mobetto anapiga picha kwenye milango ya hoteli na vitu kama hivyo, kwa hiyo hawezi kabisa kumfikia Zari. Lakini sasa hii yote inagubikwa na wivu na chuki ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Wakati Tanasha naye pia akiwa katika mahusiano na Diamond, tunaona timu Zari bwana walijikusanya wingi sana, walikuwa wanamponda kinoma noma Tanasha kwa sababu alisema kwamba Diamond ipo siku atakuja kumuoa, kauli ambayo inawauma mpaka leo. Na wenyewe wanasema kwamba he gonna with me, maana ni kauli ya Tanasha, alisema kwamba Diamond ipo siku moja atakuja kumuoa. Sasa tunaona pia amemkuta pia naye pia mazito Zari baada ya Diamond. Sasa hivi kuna siri inayosema kwamba anataka kumuoa Zuchu. Sasa hapo kazi ipo. Yeah, ataweza kuhandle kweli situation ya kuweza Diamond kumuoa Zuchu. Na pia tunaona Team Tanasha wamemuumbua Zari kwamba anachokifanya ni kwa ajili tu ya Tanzania, wala sio kwa ajili ya mashabiki zake. Lakini kingine ni kwamba hili ni dongo. Hili ni dongo kwa sababu ni kama anatafuta kiki. Kwa hiyo kama Team Tanasha wanamwambia Zari aache kiki, aache clout, aache clout ambayo amekuwa akitumia muda mrefu ili kuweza kupata mashabiki, kwa sababu ni kiki ambayo amekuwa akiitumia kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kupata attention ya watu. Unaweza kufanya kitu fulani pia watu wakaweka attention kwako na mwisho wa siku ukazungumziwa. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.